Thanksgiving Day. Let the day remind us of the power of gratitude and unity. We thank God for life, for protection, for peace, for spiritual understanding, for togetherness, and that bind us as one family. As we look ahead to the coming year, we pray that God continues to bless us all with wisdom, protection, good health, and greater achievement. May He bless our children, our parents, our teachers, our staff, and everyone connected to this Trinity School. Thank you all for being part of this remarkable journey, and happy Thanksgiving Day, and may God bless you abundantly. Thank you. Switching the mode a bit. Kwa wazazi wote, wafanyakazi wasio walimu, tunawashukuru mno. Kazi yenu ni nzuri sana, tunawapenda, mnajitolea. Walimu wetu mpo hapa mapema sana asubuhi, na wengi wenu ni wa mwisho sana kuondoka hapa. Jitihada zenu hatuzichukulii poa, tunafurahia sana. Madereva wetu saa 10 alfajiri mpo barabarani kuhakikisha watoto wanakuja shuleni vizuri. Tunawashukuru, tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Bus matrons, mnahakikisha usalama wa watoto wetu kwenye magari. Tunawapenda. Sisi wazazi, nikiwa kama mmoja wao, tunapokuwa majumbani mwetu, watoto wako kwenye magari, hatuna hofu kwamba kuna jambo lolote baya litamtokea mwana Trinity, kwa sababu wewe bus matron uko pale kumwangalia vizuri, dereva wako makini yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa chombo na usalama wa barabara na usalama wa abiria wake. Hakika kazi yenu ni nzuri sana. Mwenyezi Mungu awatunze. Kwa wale wadada wangu wapendwa, najua hata sasa mpo pale jikoni mnaandaa mambo mazuri kuhakikisha tu hatutaishiwa nguvu hapa. Madam Happiness, unanisikia huko ulipo? Meklina, unanisikia huko ulipo? Janet kule ulipo, na wengine wengi ambao hampo katika hadhira hii hapa tulipokaa, lakini tuna appreciate, tunawapenda sana kwa hiyo kazi. Mnahakikisha watoto wetu wanakula, wanashiba, mnahakikisha usalama wa chakula, mnahakikisha usalama wa maji yao ya kunywa, mnahakikisha kwamba tunashiba na tuko salama kiafya. Mwenyezi Mungu awatunze sana. Kwa wale wanaosafisha viwanja, cleaners wetu na watunzaji wa mazingira, kwa kweli Bwana azidi kuwaonekania katika mwaka ujao. Lakini pia katika ujumbe wangu niliwagusa wazazi wangu wazuri. Mnaamka saa 10, wengine hata saa 9 kuanza kuandaa watoto, wengine saa 11. Natambua kama mama pia ilivyo ngumu kazi ya kuandaa watoto hawa asubuhi, lakini mnahakikisha wanangu wanakuja. Kwa kweli najivunia ni watoto ambao wako smart, wanakuja wameeleweka. Hatuna kesi za watoto ambao wanakuja shuleni wakiwa hawajavaa vizuri au ni wachafu. Wazazi wangu mnajitahidi sana, nawapongeza na namshukuru Mungu kwa hayo majitoleo, kwani hiyo nayo ni sadaka na ni kazi mnayoifanya. Lakini pia wazazi wangu wapendwa, mnahakikisha mnalipa ada ambayo ndio inasababisha sisi sote tunaendelea kuendeleza Trinity. Wewe mzazi uliokaa hapo ndio uliosababisha mwalimu wako pembeni, mwalimu wa mtoto wako pembeni ana smile kwa sababu ulilipa ada vizuri na yule mwalimu akaweza pia kupata stahiki zake. Mimi niwaambie, ninawa appreciate kwa niaba ya uongozi mzima wa Trinity. Tunasema asante sana kwa lile mnalolifanya. Msidhani kwamba ni dogo ama mnatimiza wajibu. Mnafanya sehemu kubwa sana ambao sisi kama jamii tunashukuru. Kwa ujumla wake niwashukuru pia wanangu hawa wapendwa kwa kuhakikisha wanafuata ratiba mwaka mzima.
Na wanakuja shuleni na wanafuata sheria na taratibu za shule. Mwenyezi Mungu awabariki sana, ambariki pia mkurugenzi mkuu wa shule hii kwa kuendelea kutuwezesha kuendelea kutoa miongozo mbalimbali ambayo kwao ndio mnayoiona Trinity direction ambayo tunapata tunaifanyia kazi vizuri. Mwenyezi Mungu azidi kututunza sote, na hasa katika siku hii ambayo tumeamua kumshukuru Mungu na kumheshimu kwa hayo machache, lakini kwetu sisi ni mengi. Tulikuwa tuwe na kituo cha watoto yatima hapa leo. Kwa bahati mbaya ratiba zimegongana, lakini sadaka yetu bado iko pale pale na tunapanga kwenda siku ya wiki ijayo. Tutawajulisha katika kundi wale walioweza kufikisha zawadi zao, tafadhali wasilisha ofisini au utamkabidhi mwalimu hapo ulipo, zimefika. Na siku ya wiki ijayo tunapokwenda kwa pamoja, tutaomba uwakilishi kwa kila darasa. Mwalimu wa darasa atakapokupigia simu, ndugu mzazi, tunaomba umwache mtoto. Lengo lilikuwa leo au hata hiyo siku tunayokwenda, tuwafundishe hawa wadogo kwamba sisi tunao wazazi walioweza kulipa ada, lakini wao wako kwenye kituo kile cha watoto yatima, sio kwa kupenda kwao au kwa uchaguzi wao. Ni kwamba wengi wao walipoteza wazazi katika hatua moja au nyingine ya maisha yao. Kwa hiyo tunatamani hawa watoto waweze pia kufahamu kujali na kuwatunza wengine. Kwa hivyo nitawaomba tutakapowapigia simu muweze kuja, wale ambao walimu watawapigia, wote wanaopenda kwenda tu, tutapenda kupata taarifa ili tujue usafiri tunaweza kuupangaje, pia na muda, kwa sababu wakati wa kurudi inaweza ikawa chaos, au wakati wa kwenda kama tukiwa wengi zaidi ya ile idadi tulioikadiria. Kwa hayo machache, na kushukuru tena MC kwa kunipa nafasi hii, na Mwenyezi Mungu atubariki.